Ni pesa ya serikali ambayo imeibiwa. Wakulima wetu wa chai hapa bonus wamepata shilingi 12. Kweli au urongo? Pesa imeibiwa hapa ya bonus, ndio hii sasa inagawa hapa, watu wanabeba hapa wakijigamba eti wao ni matajiri, na ni pesa ya wananchi. Pesa ingine ni ile ya watoto wetu ya shule ya capitation. Alafu wanatuambia eti kufikia Januari wazazi waanze kuongeza kulipa shilingi 9,000. Mnakubali maneno kama hayo? Tumekuwa kwa uongozi nchi hii. Mimi nilikuwa waziri wa elimu. Tumekuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tulikuwa na free primary and free secondary education. Tukasaidia shule, tumejenga Mwongoli pale juu. Tumefanya project hapa. Hawa watu iko kazi wamefanya hapa. Sasa kazi yao ni matusi na kupita hapa wakijaribu kuonga watu. Mimi nawaomba mkiona hao watu wawapee pesa yote mkule namna gani? Mchukue kwa sababu pesa ni yenu. Na msiwaachilie watoke bila kutoa pesa yote. Wakisimamisha magari, hata mna inspect hiyo magari, mnahakikisha pesa yote iko ndani, mumeichukua, mumepeleka, sababu ni pesa ya serikali. Tumekubaliana na nyinyi wananchi, nyinyi ni watu werevu na tumekuwa pamoja na nyinyi. Sisi kwanza hapa kwa mpaka tumeishi kwa amani bila shida yoyote. Sasa hawa kazi yao imewashinda ni kurandaranda hapa, kutoa pesa na kujigamba. Pesa mchukue yote, lakini nawaomba tafadhali msipigie mtu wa hawa watu kura. Tumekubaliana? You can vote for anybody as long as you don't vote for UDA. Tumekubaliana? Mutapigia UDA kura? Pesa walete, lakini kura hakuna. Tumekubaliana? Sasa mwisho, kwa sababu tunataka kwenda pale chini, wananchi wenzangu na waomba, tuko na safari. Mimi nime announce hapa nitagombea kiti cha urais 2027, na nyinyi ndio mtanipeleka mbele, na tukae pamoja tuende mbele. Musitishwe na mtu hapa, tunaenda kwa hii safari. Mimi ninazungumza na wale wenzangu wa upinzani wote, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hiyo timu yote tuko pamoja na tutakaa chini tukubaliane vile tutaenda mbele ili tusaidie nchi yetu, kwa sababu haya maneno hawa watu wataharibu nchi yetu kabisa, ama namna gani? Ninawauliza hivi kwa kauli moja, mumekubaliana na mimi kwamba tutembee kwa hii safari na tutoe hao watu waondoke kabisa? Nionyeshe kwa mkono. Harambee! Harambee! Mumesema namna gani? Eti namna gani? Wanaondoka na wajue kwamba wanaondoka. La mwisho, wacha niwaambie ukweli nyinyi watu wetu, hapa ni nyumbani, hapa ni kwetu nyumbani. I have polled these words. Niko na mtu hapa ambaye anafanya opinion poll last one month, kila wiki mbili, Nyansiongo, Ekerenyo, Nyamaiya. There is no chance in hell ya mtu wa UDA kushinda hii kiti hata moja. Candidate wao huko ndio wa mwisho, candidate wao hapa ndio wa mwisho. Sasa kuonga ndio itawasaidia? Alafu wameanza kujigamba hapa eti wataiba, watafanya namna gani? Tutakuwa wapi wakiiba? Mtakubali hiyo maneno? Hapana, tutaamuka asubuhi na hawa nataka kuambia wasikie hivi. Sisi ni watu tunapenda amani. We do not like to be provoked and we want to respect the law na to respect democracy. Tutapiga kura na tutakuwa kwa amani. Only if that is how they are going to behave. Wakiheshimu sheria, sheria haiwezi kuwa inaheshimiwa na sisi watu wa opposition, lakini wa serikali hawana haja na kuheshimu sheria. Sheria ni yetu sisi wote, na sisi wote tunahitajika kuheshimu sheria. Kwa hivyo wale wa serikali waheshimu sheria na sisi tutaheshimu sheria. Kama sasa ni kuleta ujuaji wanataka kuleta hapa, hata sisi tutafanya nini? Namna hiyo, kwa sababu tutakuwa hapo wakihesabu tuna, wakileta ujauri tunaleta, wakienda mbele tunaenda.
Tutaonana na wao huko wakati huo. Na mwisho abantu ba minto.